Yesu asifiwe. Tusimameni sote tuweze kuanza ibada yetu. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu uishiye milele. Asante Jehova Kristo, ni wakati nyingine ambao tumekuja katika nyumba yako. Asante Jehova Kristo kwa sababu ya mioyo yetu ambayo inakutamani. Mungu, kutana na kila nafsi ambaye amefika mahali hapa, Mungu wetu. Asante Jehova kwa sababu tunaamini ya kwamba uko pamoja nasi. Napoanza ibada yetu, Mungu tutangulie kwa kila jambo. Hanga hii Mungu isafishe, tupate utulivu kwenye ibada yetu. Asante Kristo kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Tushirikiane kuimba 148 kwa kitabu yetu ya nyimbo. Twende kwa Yesu,
Mimi nawe njia tuona tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
hebu njoo Bwana na waje
Atwambia furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii. Njoo, njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Ngojeani,
Leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zipitapo. Ewe kijana njoo, njoo,
hebu njoo
na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushirikiane kwa vitabu vyetu kwa sala ukurasa wa pili. Na naomba sana tutumie vitabu hivyo. Kama uko na hiyo kitabu, tuwasiliane kwa maombi kwa pamoja. Usishike tu kitabu na usomi. Tuweke ibada yetu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu. Tunafanya upya kwa njia wa Roho wa Mungu. Haya za Biblia, mtu mwovu akiacha na uovu anaofanya akatenda mambo yaliyo haki na sawa, huyo ataokoa maisha yake. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, Bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yoeli 2:13. Twende katika ukurasa wa 6. Katika ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tupige magoti sote. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu he Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sote tusimame kwa ajili ya utukufu. Utukufu huwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Tushirikiane katika hiyo ukurasa wa 9, Zaburi 95. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake wanaowachunga. Laiti leo mngelisikiliza sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika, nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba,
Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ndivyo. Amen.
Tashirikiana katika kitabu chetu ya Zaburi 76. Zaburi 76. Tutajibizana kwa pamoja. Nasoma mstari wa kwanza, tunaingia ya pili. Katika Yuda Mungu amejulikana, katika Israeli jina lake ni kuu.
Kibanda chake pia kiko Salemu, na maskani yake iko Sayuni.
Huko ndiko alikoifunja mishale ya uta, ngao na upanga na zana za vita.
Wewe mwenye fahari na adhama, toka milima ya mateka.
Wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono yao watu wote walio hodari.
Kukemea kwako, ee Mungu wa Yakobo, gari na farasi wameshikwa na usingizi mzito.
Wewe ndiye utishaye, naam, wewe naye ni nani awezaye kusimama ufanyapo hasira?
Toka mbinguni ulitangaza hukumu, nchi iliogopa ikakaa kimya.
Mungu aliposimama ili kuhukumu na kuwaokoa wapole wa dunia wote pia.
Maana hasira ya binadamu itakusifu, masalio ya hasira utajifunga kama mshipi.
Wekeni nadhiri mkasiondoe kwa Bwana Mungu wenu, wote wanaomzunguka wamletee hedaya, yeye astahili kuogopwa.
Yeye azikataa roho za wakuu na kuwatisha wafalme wa dunia.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata ni vivyo.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Pate somo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni naenda kusoma somo letu la leo. Ni Paul Fongo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi nitasoma somo letu kutoka kitabu kile cha Nehemia. Nehemia mlango ni ule wa 4. Nehemia mlango wa 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Wala usiustiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zao, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bali sisi tuliomwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao tunataka kumtukuza wimbo kupitia presentation yetu, tukianza na watoto wa Sunday School. Karibuni.